All right, it seems like we have a new entrant in the presidential race, but away from that, even as Kenyans await the outcome of the Senate sitting tomorrow on the controversial changes to the electoral laws, Kwale County ODM branch leaders have already finalized plans for mass action on the 4th of January. The branch chairperson and Matuga MP Hassan Mwanyoha met all aspirants and other sitting leaders at Kwale Orange House and resolved to back the countrywide demonstrations.
Masuala ya kuandamana kama yamepitishwa ni National Board ikiongozwa na Raila, hakuna kizuizi, tutaingia barabarani na misituni kuhakikisha kwamba tunaandamana na sisi. Tunaunga mkono wabunge wetu wa CORD ambao walikataa mambo ya manual kwa sababu inaonekana kwamba njama ziko tayari za Uhuru na Ruto kuiba uchaguzi wa 2017, jambo ambalo hatutolikubali hata kwa dawa. Hatuwezi kukubali. Shetani ashindwe! Ashindwe! Shetani ashindwe! Ashindwe! Kwa hiyo hali itakavyokuwa, sisi tumeamua tunachukua viti vyote Kwale County kwa sababu tumekata shauri kwamba sisi Kwale County ni ODM.
Sasa wale jamaa zetu wa Jubilee tayari wamejua kwamba sisi hayo ndio mambo tunataka kufanyia wananchi wetu, na hao ndio wako mstari wa mbele kuleta ufisadi, ndio watu wetu wawe maskini zaidi. Hao ndio wako mstari wa mbele kuiba ardhi yetu, ndio watu wetu wawe maskini. Kwa hivyo wanataka kuiba hii kura inayokuja. Ndio maana sisi tumesema tarehe 4, kwa sababu hao watu wameweza kusema kwamba tarakanishi hazitafanya kazi, lakini hao wanatumia ATM card, hao hao wanatumia IFMIS, hao hao wanatumia kwa kompyuta kulipa maagent wao. Imekuwaje ikifika wakati wa kuhesabu kura ndo wanataka kufanya manual? Sisi tumekataa hayo maneno, na ikifika tarehe 4 tunawaalika wakaji wote wa hapa Kwale kufanya maandamano. Tutaambia itakuwa wapi. Ndio maana uchaguzi uwe wa haki, uchaguzi uwe wa haki.